Shalom shalom, mwana wa Mungu mahali popote pale unaponisikiliza. Leo tena ninaenda kumzungumzia mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Lakini kabla ya kumzungumzia mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima, nataka kusema nini? Nikimsoma Yusufu nagundua ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa sana na taifa yake, alikuwa na hatima kubwa sana yeye pamoja na familia yake. Kuna wakati fulani aliwapenda sana ndugu zake, lakini ndugu zake hawakumpenda yeye. Kuna wakati fulani Yusufu aliweza kuoteshwa ndoto, na ile ndoto ilikuwa imebeba hatima ya taifa, lakini pia ilikuwa imebeba hatima ya familia yake kiujumla. Kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba mbele ya kile kisa cha Yusufu tunaona kabisa kwamba Yusufu anakuja kuwa mtu mkubwa sana, na kuna njaa kubwa sana ambayo inaikumba Israeli, lakini kwa sababu ya ile njaa ni kubwa sana katika Israeli, basi wanaamua kutoka Israeli ili waweze kwenda Misri. Lakini tunakumbuka kwamba bila Yusufu chakula wasingepata, kwa sababu pale wangekuwa ni wageni, wangekuwa ni wakimbizi, chakula wangekitoa wapi? Kwa hiyo nataka niseme nini? Kuna wakati fulani kuna mtu anakuwa ana hatima. Huyo mtu anayekuwa na hatima anaweza akapigwa mawe mengi sana, anaweza akashambuliwa vikali sana. Tukumbuke hata Yusufu anachukuliwa na ndugu zake, anaenda anatupwa katika shimo, lakini ndugu zake wanamtelekeza katika shimo, lakini kuna ndugu wake mmoja tu ambaye anatokea anaitwa Benjamini. Benjamin anatokea anamuuza kwa wale ambao walikuwa wanaenda Misri, na kule Misri anaenda anakuwa mtu mkubwa sana, lakini pia ndani ya huo huo utawala anapitia changamoto sana. Anatakwa na mke wa mfalme, mke ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Sasa tukumbuke kabisa kwamba anaenda ndani, anaenda ndani. Lakini hizo changamoto zote anazopitia Yusufu ni kwa sababu ya ili ukuu wa Mungu uweze kuonekana, ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Sasa Yusufu bila zile changamoto zote ambazo alikuwa anapitia asingefika pale ambapo amefika. Nataka niseme nini juu ya mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima? Tuna kazi sisi kama Watanzania kumwombea Askofu Josephat Gwajima, kwa sababu kuna mitihani mingi sana ambayo mtu anaweza akakutana nayo akakata tamaa kutokana na watu wengine wamemwacha. Lakini sisi hatuna mahali pengine pa kulalamika. Hatutaki kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, hatutaki kulalamika wapi. Tunachotakiwa tumwambie Mungu, mbona umetuacha? Lakini zaidi zaidi hapo tumwambie Mungu afanye jambo.